Mungu kwanza, mchezo umemalizika salama, tumepata alama tatu. Mimi nilisema uwanja wetu wa Lake Tanganyika, kazi yetu sisi uwanja ndio tunakuja kukuverify kwamba wewe ni bora au sio bora. Yaani ili wewe uonekane ni bora katika ligi ya Tanzania, lazima kwanza ufike Lake Tanganyika tukuverify ndio tujue kwamba wewe ni bora. Mlikuwa mnazungumza kuhusiana sijui na CHOBWEDO, sijui CHOBWEDO, sijui vitu gani. Mmeona hapa leo, nafikiri shughuli mmeiona. Ilikuwa leo ni Mpoki na yeye hajafanya chochote na hakuna chochote ambacho anaweza. Na leo mimi ndio nawaambia ukweli, yule CHOBWEDO ni mchezaji wa kawaida. Nikisema mchezaji wa kawaida, yani ni aina ya mawinga wa kawaida sana. Leo ndio tumekuja kulithibitisha hilo kwamba yule ni winga wa kawaida. Sio, unanielewa vizuri? Tumechukua pointi tatu, tunaondoka usiku wa leo, tunaondoka tunaenda tena Lindi. Tunakwenda, yani safari ndio imeanza. Na mimi niliwaambia ile nafasi ya 11 ambayo sisi tulikuwepo tukashuka mpaka nafasi ya 12, watu wasitishike, zile ni namba. Leo baada ya kupata alama za leo tumefikisha jumla ya alama 25 mpaka jioni. Naambia mpaka jioni tutakuwa tayari tumeshafika kwenye nafasi ya 8 ya 7, na mara zote huwa tunamaliza kwenye top 10. Kwa hiyo kumaliza kwenye top 10 kwetu ni vitu vya kawaida. Safari ndio imeanza leo Lake Tanganyika.
Msemaji, ushindi wa leo umeenda kuboost kiasi gani malengo yenu ya kumaliza nafasi ya 4?
Mimi nilishakwambia ile, yani ligi mpaka sasa hivi ilivyo na pointi zilivyo, mtu yoyote, timu yoyote inaweza kumaliza nafasi 4. Ni vipi unazicheza game zako? Tumecheza game ya leo, tumebakiza michezo 9. Katika michezo 9 iliyobakia tunatakiwa kufanya tu mahesabu vizuri tumalize nafasi ya 4. Kwa hiyo tunarejea, lengo letu liko pale pale, na siku zote mimi nawaambia malengo ni kumaliza nafasi 4 za juu. Na uzuri mechi imechezwa saa 8 na uwanja umetapika watu.
Ndorobo, naomba uzungumzie kidogo swala la baadhi ya watu wa Kigoma kushabikia TRA.
Hilo ndio watu labda walikumbuki. Mimi nafikiri kila mmoja ana nafasi ya kuchagua. Kwanza mimi naweza nikasema ni ushamba. Unanielewa vizuri? Lakini kila mmoja ana nafasi ya kuchagua kule ya kupendako. Na sisi hatuwezi kwenda kumshika mtu tukamfunge kamba tumsogeze, lakini walichokifanya vijana wa Kigoma au wale vijana kutoka Kibirizi walichokifanya katika mazingira ya kawaida unaweza kusema ni mambo tu ya wamepewa ulaji basi wakaona isiwe tabu waje kusapoti. Na hatuwezi kuwafunga kamba. Sisi tuna mashabiki wetu natural always wako Urusi. Na leo mimi ndio nichukue nafasi hii kuambia mashabiki wa Kigoma au timu zote za Tanzania, ukija Kigoma una kikundi chako cha ushangiliaji, Urusi usikae. Ukikaa Urusi utakaofanyana kule sisi hatuhusiki, kwa sababu Urusi lile ni jukwaa la mashabiki wa Mashujaa peke yao. Kwa kama una kikundi chako cha ushangiliaji, wewe kule Urusi usikae, tafuta sehemu yoyote ya kukaa. Hilo ni tangazo maalum kwenda kwa videdea vyote au timu zote zinazokuja na videdea wake Kigoma.